Wa kidini katika eneo bunge la Gatundu Kusini katika kaunti ya Kiambu wameeleza wasiwasi wao kuhusu mjadala unaoendelea kuhusu mapendekezo ya mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Viongozi hao wa kidini wamesisitiza kuwa serikali inapaswa kuzingatia utekelezaji wa sheria zilizopo badala ya kuunda kanuni mpya. Viongozi hao wameunga mkono nia ya NACADA ya kuongeza umri wa kisheria wa kunywa pombe kutoka miaka 18 hadi 21, lakini wametilia shaka utekelezaji wake. Wamesema kuwa udhibiti wa umri tayari ni changamoto kubwa chini ya sheria ya sasa. Wameeleza kuwa ukosefu wa utekelezaji madhubuti unaendelea kuruhusu unywaji wa pombe kwa vijana walio chini ya umri unaoruhusiwa.
Sheria hazifuatwi sana. Mara nyingi sheria zinawekwa, lakini kuimplement ama kuifuata hakuna watu wanaifuata. Sheria ikiwekwa inawachwa tu, ni kutangazwa tu na kuachwa. Kwa hivyo mimi vile ningeona mapendekezo yangu ya kwamba mambo ya NACADA ni vizuri hivyo wanasema kama watafuata hiyo sheria, lakini hawafuatagi sheria tena. Kujua huyu mtoto anapoingia kwa club amefikisha miaka hiyo 21, tutajuaje? Kuna kitu mtu atakuwa akipewa akifikisha hiyo miaka, ama ataenda na kitambulisho ndio ijulikane. Kwa hivyo mimi naona hiyo ni pendekezo tu ya kusema, lakini haitaweza kufuatwa.
Kuweka sheria mingi, tuhakikishe ya kwamba tumedeal na root cause. Kwa nini hawa watu wanaenda kulewa, hata wana shida kwa pombe kila siku? Tunaweza tengeneza njia badala ili tu waweze kukua engaged na ili waweze kukua wanafanya vitu ambavyo vinafaa.